Hamas yawaachia huru mateka 6 wa Israeli. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limewaachia huru Jumamosi mateka 6 wa Israeli na kuwakabidhi kwa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, huku Israeli ikitarajiwa kuwaachia mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Mapema siku ya Jumamosi, Hamas iliwaachia huru kutoka Rafah mateka wawili wa Israeli waliofahamika kama Tal Shoham na Aver Mengistuna. Mateka wengine wanne ni Omer Shem, Elia Cohen, Omer Wenkert na Hisham Al-Saidi waliachiliwa baadaye huko Nuseirat katikati mwa Gaza. Mateka wa sita aliyeachiwa mwishoni alifahamika kwa jina la Ishmael Al-Saidi mwenye miaka 37. Pia baadaye alikabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu. Hisham alikuwa akishikiliwa mateka na Hamas kwa zaidi ya miaka 10. Israeli itatakiwa pia kuwaachilia mamia ya wafungwa wa Kipalestina wanaokadiriwa kufikia idadi ya 600. Mabadilishano hayo ya mateka na wafungwa ni sehemu ya makubaliano ya usitishaji mapigano huko Gaza. Hamas imesema Jumamosi kuwa iko tayari kutekeleza awamu ya pili ya mpango wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, awamu ambayo itatakiwa kuendeleza hatua za kubadilishana mateka na wafungwa na kusitisha kabisa vita huko Gaza, huku vikosi vya Israeli vikijiondoa kabisa katika ukanda huo. Vile vile Israeli imethibitisha siku ya Jumamosi kuwa mwili uliokabidhiwa na kundi la Hamas ni wa mateka mwanamke Shiri Bibas, na hivyo kumaliza hali ya mkanganyiko. Siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alilaumu Hamas kwa kushindwa kukabidhi mwili wa mwanamke huyo aliyetekwa nyara na kundi hilo na kuahidi kuchukua hatua kali. Siku ya Ijumaa, huzuni ilitawala kwa Israeli baada ya jeshi kutangaza kuwa mmoja wa miili iliyorejeshwa na Hamas siku ya Alhamisi haukuwa wa Shiri Bibas, mama watoto wawili wadogo waliokuwa wakihofiwa kufariki kwa muda mrefu. Familia Bibas, akiwemo mume wake Yarden Bibas na watoto wao Ariel mwenye miaka 4 na Kfir mwenye miezi 9, wamekuwa ishara yenye nguvu inayodhihirisha majonzi makubwa ya kitaifa kufuatia shambulio la Hamas dhidi ya Israeli Oktoba 7, 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, makumi ya wafanyakazi wa Umoja wa Ulaya wamekusanyika Brussels, mji mkuu wa Ubelgiji, kulalamikia uungaji mkono wa jumuiya hiyo kwa utawala wa Israeli. Shirika la habari la Anadolu la Uturuki limeripoti habari hiyo na kueleza kuwa maandamano hayo yalifanyika Ijumaa mbele ya jengo la Tume ya Ulaya kabla mkutano ujao wa Baraza la Jumuiya ya Umoja wa Ulaya na Israeli kufanyika Jumatano ijayo. Waandamanaji hao walikuwa na mabango yenye ujumbe unaoitaka AU kuunga mkono amani na haki kwa watu wa Palestina na kukomesha uvamizi wa Israeli. John Doyle, mfanyakazi wa Umoja wa Ulaya, ameiambia Anadolu kwamba alikusanyika ili kuonyesha mshikamano na watu wa Gaza, ukingo wa magharibi wa mto Jordan na Lebanon dhidi ya utawala wa Israeli. Hapo awali karibu wafanyakazi 200 wa Umoja wa Ulaya pia walikuwa wamefanya mazishi ya mfano nje ya majengo ya tume na Baraza la Ulaya kuomboleza kifo cha sheria za kimataifa, mikataba ya AU, mkataba wa mauaji ya kimbari na maadili ya Ulaya. Hali kadhalika wafanyakazi wa Umoja wa Ulaya walikaa kimya kwa dakika moja kuwakumbuka na kuwaenzi wa Palestina waliouawa huko Gaza. Vile vile, kiongozi muadhamu wa Iran anasema maandamano dhidi ya Israeli yanaashiria kuungwa mkono zaidi Palestina duniani. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amesema maandamano na mikusanyiko dhidi ya Israeli barani Ulaya na Marekani inaashiria kuongezeka mshikamano wa kimataifa na taifa la Palestina. Akizungumza katika kikao na maafisa wa Wizara ya Usalama ya Iran siku ya Jumatano, Ayatollah Khamenei amesema mikusanyiko ya hivi karibuni dhidi ya Israeli katika nchi za Ulaya na Marekani inadhihirisha kwamba maoni ya umma duniani kote yanaelekea zaidi katika kuwaunga mkono watu wa Palestina, na hilo ni dhihirisho la irada ya Allah. Kiongozi mwadhamu amepongeza pia maandamano matukufu yaliyofanyika kote Iran tarehe 10 Februari kuadhimisha mwaka wa 46 wa ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu. Ayatollah Ali Khamenei ameeleza bayana kuwa hivi sasa fikra za ulimwengu zinaelekea zaidi katika kuiunga mkono, kuihami na kuitetea Palestina. Vilevile, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran imesisitiza kuwa irada ya Jamhuri ya Kiislamu imeelekezwa katika kuimarisha uhusiano wake na mataifa ya Afrika. Katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Esmail Baghaei, msemaji wa wizara hiyo, ameashiria mkutano wa Februari 20, 2025 kati ya makamu wa kwanza wa rais wa Iran Mohamed Reza Aref na mabalozi wa nchi za Kiafrika hapo Teheran. Baghaei ameeleza kuwa mkutano huo uliakisi azma ya Iran ya kuimarisha uhusiano na kupanua ushirikiano na nchi za Kiafrika katika nyanja mbalimbali zenye maslahi ya pande mbili. Katika mkutano huo, Aref alibainisha kuwa stratejia ya serikali ya Iran chini ya Rais Masoud Pezeshkian inafungamana na sera kuu ya taifa hili ya kuimarisha uhusiano wake na mataifa ya Afrika. Alisisitiza lengo la kuimarisha ushirikiano katika ngazi ya nchi mbili kimataifa na kikanda kwa kuzingatia uwezo walionao na kwa kuleta pamoja na kuunganisha rasilimali zetu, tunaweza kuchangia vyema katika maendeleo ya mahusiano na kuwahudumia watu wetu, Aref alisema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.